Mtu mmoja nikamwambia nini? Nikamwambia nina habari njema za kukupa. Akaniambia una habari? Nikamwambia habari njema niliyokuwa nayo ni hii. Kale kamtaji kadogo ofisini kameibiwa. Bwana alinipa na Bwana ametoa. Jina lake libarikiwe. Kuna sisi ambao Biblia kwetu ni halisi. Hatusomi kama story. Hey, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Come on. Sitapungukiwa na kitu chochote. Alimaanisha, so we eat it. Ile neno la Mungu tunalikula lina jabu ndani. The Lord is my shepherd. Mungu hajasema mume wako atakusababisha usipungue. Anasema the Lord is my shepherd. I shall not want. Bwana ni mchungaji wangu nyakati zote, hata kama kuna jua kiasi gani. Kumbuka ili Bwana ni mchungaji wangu na kamwe sitapungukiwa chochote. Kwa hata kama wamechukua mtaji dukani, still God is my shepherd. Sitapungukiwa chochote. Mwanaume amerudi asubuhi, still the Lord is my shepherd. I shall not want.
Amen.
Kuna kodi, hakuna kodi, Bwana ni mchungaji wangu na kamwe. Kwa hiyo nikaandika ile message, alafu nikajirudia nyumbani. Sasa hata yule mtu pia alishtuka kwa sababu alitegemea nina habari njema ile positive way. So mimi nilikuwa na habari njema. Mimi kwangu ilikuwa ni habari njema, sijui kwa yeye. That's why nikajaribu kwamba I have good news to share. Kwa sababu Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Kama Mungu amechukua milioni 1.5, sijui milioni, maybe he'll give me more. So ilikuwa ni Ijumaa. Ilikuwa ni Ijumaa. Jumamosi asubuhi nilikuwa na ujauzito wangu kama miezi 5 6 hivi. Nilikuwa nimejilalia kwenye sofa zangu pale sebuleni. Sina habari, nimeuchapa usingizi kama Petro gerezani. Asubuhi. Ikaniamsha simu. Yule mtu niliyemtumia message jana akanipigia simu. Jana nilikuwa mahali na nini? Niambie nini kimetokea? Nikwambie nini? Mzigo umeibiwa, mtaji hakuna. Kuna kitu chochote nikwambie. Ilikuwa ni kama shilingi ngapi? Biblia inasema kuweni wajanja kama nani? Na wapole kama nini? Mzigo uliopotea kama ilikuwa kama milioni 1 hivi. Nikamwambia mtu wa Mungu, mzigo uliopotea ni milioni 1 kama na nusu. Kwa nini ningeogopa? Mimi si mfanya biashara, niliuza pale pale mzigo. Niliuza pale pale rohoni, cha nikauza, nikaugeuza thamani, ulikuwa milioni 1.5. Kumbe mzigo uliopotea milioni 1.5. Yesu wangu mimi mtamu. Nikikupa Yesu wangu Pastor Joanna, hujuti na kwamba Yesu wangu mimi ni mtamu vibaya, mtamu sana. Unamuelewa Rose Muhando kwa nini alisema onjeni muone utamu wa Yesu? Wallahi Yesu mtamu sana. Yule mtu akaniambia so nikupe milioni 1.5 alafu ukipataka useme. Nikamwambia sasa kama unanipa usinipe milioni 1.5. Nipatie milioni 3 angalau. Maana milioni 1.5 yenyewe inanisumbua hata jinsi ya kuendesha kazi. Una ambao unaibiwa ibiwa. Angalau ikiwa milioni 3 hapo inaweza ikasaidia. Kufumba na kufumbua papa NMB imesoma milioni 3. Huyo ndio Mungu wa Pastor Lucy. Huyo ndio Mungu wangu. Mungu wa moto hatari. Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Ilikuwa ni Jumamosi, nilikuwa nimelala nyumbani. Nikamwambia mwanangu washa redio tukiwashe, washa redio. Let's dance before the Lord. Tumchezee Bwana amefanya muujiza. Mwanangu naye ana akili kama za kwangu, akawasha tukaliunga. Tukaanza kucheza, tukafurahi. Unafanya basi. Nikampigia dalali, dalali leta. Leta mzigo, leta mzigo. Kuna hela huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoenda ofisini sasa Jumapili, sasa mahindi alipatikana Jumapili. Nimetoka zangu kanisani Mbezi chwa mpaka Chanika. Ofisi yangu iko Chanika. Sasa unajua kuna ile majirani wanakusubiri waone unakuja na uso gani? Huyu. Fika pale namkuta shemeji yangu mmoja. Shemeji pole sana. Nikamwambia pole nini? Hivi katika watu wafanya biashara wakubwa kama mimi nikiibia kitu kama milioni 1 unanipa pole? Bwana na wewe. Mbona vipi tena tunachanganyana? Yaani nusu ya milioni 1 nipe pole? Acha bana. Nikamwambia shemeji muache. Hii nayo ni hasara. Hapo sasa nimevaa kampuni sasa ya kuzaruka. Bwana Yesu akikutendea ni raha bwana. Ni vitamu bana. Nikamwambia shemeji hebu achana na hiyo biashara, hakuna hasara hapa. Wewe hasara ndogo namna hii mpaka nitangaze nitie huruma. Hapo sasa kuna kamilioni 3 mfukoni sasa hapa naongea kwenye authority. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alifanya yale, alafu akaanza kutengeneza barabara kuhakikisha kwamba muujiza mwingine ukija na akili zio zinaongezeka. Aya, God is good. Watu wa Mungu, Mungu ni mwema.
Yes.
Na Mungu anatupenda. Shida ni huo utoto uliokuwa nao. Hosea pale sura ya 4 anasema watu wangu, ndio andiko nitakalofundisha. Mimi sio kama mwalimu Grace ana mistari mingi, mimi nina mistari michache sana. Kwa hiyo kama usomagi Biblia ni hasara yako. Ila tu nitakuwa naongea neno la Mungu umo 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 umo, wewe utakuwa unapona, si unanielewa? Glory to Jesus. Watu wa Mungu, mbona mmekaa mbali sana na ubavu zenu? Kuna shida gani? Pastor Grace, njoo kae kwa hapa mtu wa Mungu. Alafu wewe njoo kae kwa mtu wako. Na wewe kae kwa mtu wako. Kuna tatizo gani kwani? Kaeni na watu wenu. Kwani mkakae kwa watu wenu bana? Protocol zizingatiwa. Kaeni na watu wenu bana. Kila mtu akae na mtu wako. Mahusiano yenyewe siku hizi ni magumu. Ukipata mtu wako unashukuru Mungu. Kaa hapo hapo. Kwa kama mlikuwa muongee, itabidi muongee kwa sababu nitakuwa nawasemesha. Nitakuwa nasema mwambie jirani yako, unamwambia jirani yako. Hamwezi kuja nyumbani kwa Mungu amuongee, mkaondoka muongee, mtaongea kwa lazima. Glory to God. Haya sasa, now we are going. Hizo zilikuwa ni salamu. Hosea sura ya 4 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu anasema kwa sababu umekataa maarifa na mimi nimekukataa. Kuna mtu mmoja ametuuliza swali tulipokuwa kule ndani, akasema kwa nini wapendwa wengi tukiwaambia kutoa michango hawatoi? Hawana. Mtu wa Mungu atatoa nini? Hawana wenzako. Uliuliza swali uko hapa au umeondoka? Yupo. Yaani sio kwamba hawapendi kutoa pasa, wakati mwingine hawana. Na kwa nini hawana? Hawana maarifa sahihi ya kupata hela. Hela sio nguvu, yaani huwezi kupata hela kwa kuomba. Hela ni maarifa. Ili ufanye biashara zikupe faida, inabidi uwe na maarifa exact ya biashara unayoifanya. Mtu wa Mungu, huyu baba anaweza kuwa unaongea kama hakuelewi, ni kiwango cha hela. Kiwango cha hela, saluni zinatolewa hela. Kwa hiyo wito unao, mafuta unayo, kama hakuna hela hawezi kukuelewa. Utanisamehe kwa kweli. Mimi ni mzuri. Unaona huyo amenielewa, unaona huyo amenielewa, unaona huyo amenielewa. Kafurahi na kufurahi dada wa watu. Walokole mimi nasema mimi ni Mkristo kama nyinyi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Tunaishi kwenye dunia kama yaani sisi ambao ni watumishi wa Mungu, sio kwamba tunaishi kwenye Jupiter, tunaishi hapa kwenye earth hapa. Hii sayari inaitwa dunia. Biblia inasema pastor, angalieni na watuma kama kondoo katikati. Lugha pekee ambayo dunia itatupokea na kutuelewa tukiwa na hizi. Yaani hiyo nakuhubiria mchana kwa upe, ukinipenda ni wewe, usiponipenda mume wangu ananipenda utajijua. Potelea mbali.